Community strategy. In this community strategy sasa mimi ndio focal person ambaye upande wa county department mimi ndio in charge. Kwa hivyo for community strategy ifanye kazi lazima tukuwe na kitu inaitwa community units, community health units. Hii community health units ina cater for population ya 2500 to 5000 vile setup yetu iko, kwa sababu sisi ni rural setup, inafaa kuwa idadi ya watu ya 5,000, lakini policy inasema mahali kama sparsely populated kama Northeastern, kama Upper Eastern, yetu ni 500 to 5000 to 2500, inaweza kuwa community unit moja. So sasa sisi mahali iko dispensary yote, zahanati yoyote, huwa tunafungua community unit. Kufungua hii community unit lazima tupate support kutoka county na partners ambaye wanafanya na idara ya afya. Mostly wale watu wanatusupport ni UNICEF, Concern Worldwide, zingine zamani ilisupportiwa na World Vision, alafu ile ingine ni county government. So kwa idadi ya community units sahi tuko naye, tuko na 1114, lakini lengo yetu ile kabisa 100% coverage tunafaa kuwa na 209 community units. So kwa county sasa tuko na 1114, Moyale 30, North Horr 32, Saku 26 na Laisamis 20, 25, kitu kama hiyo. So kwa hii community unit wakati inafomiwa iwe functional, lazima CHVs ndio wana recruitiwa. Tuna recruit aje? Sasa tunaenda kwa wananchi, tunahamasisha, tunaambia machiefs na local leaders, alafu inafanywa a sort of public baraza which will be public participation according to chapter 6. Sasa hawa watu kwa jina ni wanaitwa CHV. CHV imeanza Community Health Volunteers kwa sababu wanafanyia community yao kazi kwa kujitolea na wanafanya katika sasa level 1 ifanye kazi, hawa ndio huwa wanafanya kazi. So community ndio wanajichagulia, wanajitolea mtu wao. Huyu mtu sasa lazima acertify ile chapter 6 of the Constitution of Kenya 2010. Lazima awe mtu anaishi huko, mtu amehitimu kwa mwaka, na mtu akili sio akili pungufu, na awe mtu ambaye haendi popote isipokuwa tu kwa haja aende safari arudi, sio mtu anahama kutoka hiyo kijiji. So watu 10 sasa wakitupatia wakiselektiwa, huwa tena wanafunzwa siku 10. Hiyo siku 10.
Kidogo tu. Good.
So baada ya kuselektiwa, so kila unit iwe watu 10. Hawa watu 10 sasa wanatrainiwa siku 10. Iko masomo yao ya siku 10 ambaye ili wajue kufanya kazi katika manyata kwa manyumba. So hiyo siku 10 wanatrainiwa. So wakati wanatrainiwa wanasapotiwa na lunch ya 1000 na transport ya 1000. Hiyo siku 10 wanapata 20,000 ikifanywa hivyo. Alafu baada ya kutrainiwa sasa kuna vitabu wanapatiwa ambaye huwa wanafanya naye kazi. Kitabu cha kwanza inaitwa MOH 113, wanapatiwa ende wafanye household registration. Wana map ma household zao wote. Sasa kila mtu sasa kama ni wawili ama watatu, mtu mmoja anafaa kusimamia nyumba 25 ama 20. Mahali urban setup mtu anaweza simamia zaidi ya 25, lakini kiwango imewekwa ni 25 mpaka nyumba 100. Lakini kwetu wanasimamia tu nyumba moja, mtu mmoja nyumba 25, ambaye kila mwezi anatembelea nyumba hiyo za manyumba, huwa wanaokota health information. So wakifanya household registration, baadaye watapatia, kuna kitabu inaitwa MOH 514 ambaye ni their logbook, ambaye ni kama diary yao ya kufanya naye kila siku kazi. Hiyo diary kila siku wanajaza nyumba ngapi wana visit, nyumba mtoto amezaliwa, mama ako na mimba, mambo ya uchafu, mambo ya maji, kutibu maji, yani indicators yao ni kama 84 ama 86 kwa hicho kitabu. Sasa so kila siku wanaenda nyumba moja ama kufanya health education, bora ya afya, ama kufuatilia mtoto amezaliwa ama mama amejifungua, ama mambo ya immunization, kuangalia watoto wakati wanakuja hospitali, kutafuta defaulters. Hizo ni mambo ya health tu. So kwa hiyo hicho kitabu sasa tena wanapatia mtu anaitwa community health assistant ambaye ni employed by the county, anaitwa CHA. Huyu ndio supervisor yao. Sasa huyu ndio wanapatia report, ana compile every month, huwa ana submit report kwa kwetu na inawekwa kwa DHIS, Community Health Information System, Kenya Health Information System. So mwenye anataka tu hiyo information yote anaweza pata mpaka national level, mpaka mtu yote anaweza pata hiyo data report yao kutoka pale. So hawa watu sasa kazi yao ni yani kuzuia maternal mortality, kifo ya mama ambaye wakati anajifungua ako na mimba anakufa kwa nyumba, wajifungie kwa nyumba, waende kwa zahanati, watoto wakiwa wagonjwa wapelekwe hospitali, mambo ya nutritional assessment, ile developmental milestone ya mtoto wote wanafuatilia, mpaka usafi, maji, chakula, lishe bora, hawa hii yote huwa wanashughulikia. So hawa watu kufanya kazi kwanza, hawa ni volunteers, vile jina inaonyesha community health volunteers. Hakuna malipo ama mapato wanafaa kupata kutoka mtu yoyote, kwa sababu wanafanyia community yao kazi, walijitolea, na kwa siku wanafaa kufanya masaa 2, ile 8 other hours wanafaa kujifanyia kazi yao. So mahali zingine kuna kitu income generating activity, kama group wanashikana, wanafaa kujifanyia kazi ambayo kuendelesha maisha yao na kuboresha afya yao. So hawa watu sasa, but sasa most of them huwa wanasapotiwa na partners wale tunafanya nao kazi. Mahali partners wako, CHVs wanapata. Sasa idadi ile tuko nao ajili, according to our community health units, tuko na 1983. But last time tena tulifanya mapping, kuna hii ya sio Council of Governors, walileta karatasi zingine ya mapping, tuliregister siku hiyo 2003 CHVs. But now kuna kitu, kuna registration ingine inaitwa community HIS tracker, Community Health Information Tracker. Wale waliregister na masupervisor zao kwa hiyo tracker tukiangalia ni 1983. So kama Laisamis tuko na karibu 400 and something, Moyale tuko na 652, North Horr 500 na Saku 371. Sasa hawa partners wanafanya according to their program, CHVs are engaged. Kila siku wanafanya kazi. Kuna hiyo data wanaokota, kuna CHV review meeting, mkutano ile inafanyika monthly, kuna ile inafanyika quarterly. Mahali partners wako, hawa ndio wana support. Kama Laisamis, wale watu wako wanapatiwa stipend ambaye monthly wanapatiwa 2000 wakifanya hiyo kazi. Na hiyo kazi kufanya lazima ulete report. Kama huna report, hakuna kitu unapata. Hiyo report unaletea CHA yako, CHA yao, CHA ni community health assistant, community health assistant anapitisha kwa sub-county focal person. Huyu sub-county focal person ana compile ile data, majina, kila kitu. Sasa wanatuma kwa partner. So each month mtu anapata 2000. Alafu kuna mahali zingine partners wengi wanafanya, kuna CHVs wanaweza pata hiyo stipend kutoka zaidi ya partner wawili ama tatu. Sasa wakifanya, sasa hiyo partners wale wanatusupport ni Nawiri, alafu kuna Concern Worldwide, Sasa kuna wengine sasa, kuna partners zingine inaitwa DAF, kuna Silk, kuna AGM Nawiri, hawa ndio wana support. So kwa Laisamis wale wanapata stipend ni 325. Watu 16 tu ndio saa hii hawapati stipend. Na Moyale Nawiri ndio na support Golbo region, watu 100 ndio wanapata monthly 2000 each. Halafu North Horr 184 ndio wanapata pesa kutoka partner ambaye wanafanya naye. Alafu Saku ni 80 CHVs wanapata stipend. Ni Karari Ward, which supported by Nawiri. So ile mahali hakuna partner mingi ambaye CHVs hawapati msaada ni Karari, Marsabit, Saku na Moyale mostly. So unaona Moyale out of 652, watu 100 ndio wanapata hiyo usaidizi. Saku 371, watu 80 ndio wanapata hiyo stipend according to hiyo program ya mambo ya malnutrition, na zingine ni mambo ya kuokota disease surveillance. So there's a lot of work wanafanya. So in that case wanalipwa. So for them walipwe na county ama na national government, kuna policy inasema, hiyo policy inasema CHVs wakifanya kazi at least wapatiwe 2000 ama 3000, vile county inaweza, vile county mfuko yake iko. Sasa kwa kulipwa hiyo, lazima kikuwe na sheria. Hiyo sheria inaitwa CHS Bill. Hii CHS Bill tulianza the year 2000 na partner anaitwa na Concern. Sasa Concern wanasapotiwa na Nawiri. So tulianza, tukatengeneza draft. Na ile draft tulienda Nanyuki tukatengeneza, mara pili tukarudia, tuka fine tune, tunasapotiwa na Kenya Law Reforms. Kuna two participants from Kenya Law Reforms, kuna county legal officer and county assembly legal officer. Hao watu ndio the participant. Na kuna steering groups within the department, some directorate, mimi, karibu watu watano. So hiyo kitabu tumetunga, tumetengeneza, tulienda kufanya public participation. Hii public participation tulifanya kwa every ward, na tulikuwa tunasapotiwa na Nawiri na Caritas na Concern. So wakati wa public participation nayo walikuwa wanapatiwa lunch allowance yao kwa siku hiyo na transport. So every ward tumefanya. Both, we have how many wards? Almost 25 wards in Marsabit. All the 25, five in North Horr, five in Laisamis, three in Saku, and seven in Moyale. So kila ward tulifanya, participant ilikuwa community leaders, ward administrators, chiefs, all other departmental heads wale wako huko, CHVs na community local leaders, wote walikuwa pamoja. Walisoma hicho kitabu, walitoa maoni, maoni yao tuliandika, tuka compile. Sasa tukafanya mkutano ingine na partner, hicho draft ilitengenezwa. Sasa hiyo zero draft ilikuwa participated na most of their views, CHVs walikuwa na request walipwe hata kama ni 2000, 3000 ama 10,000 vile itawezekana. Lakini itaongozwa na ile sheria ambayo ilitungwa na national government, vile imeandikwa kwa hiyo policy ya national government. So sasa hiyo draft imetengenezwa, sasa itaundwa tena kitu inaitwa first draft. Hiyo first draft nadhani iko tayari, as the director alisema saa karibu tuta reconvene tena, whether Nanyuki or Marsabit with the partner support. Alafu hiyo zero draft sasa tukiparticipate, tukifine tune, Tutoe ma errors, tuangalie, tutengeneze mzuri. So hawa law reforms watatengeneza, ikikuwa kitabu sasa wataleta kwa department. Kwa department watapatia executive, county CEC, department CEC, Department of Health CEC na chief officers. Hawa executive ndio wataenda kupeleka kwa county assembly. At the county assembly watachukua, watafanya debate, watareconvene, watachambua kivyao, so waone kama iko sawa. Ikikuwa sawa watapitisha, kama sio sawa watasema rekebisheni hapa na hapa pale. So baada ya kurekebisha sasa, hao wakipitisha itakuwa sheria ambaye atapelekwa kwa governor, governor ata assent. Governor akiassent, akipitisha hiyo, sasa itakuwa sheria. So kutoka huko sasa county wata engage. Lakini sasa vile country, our president anaanza kuvolunteer na kusupport, so jina yenyewe wanataka kurudisha iwe kwa community health promoters. And this, vile rais yetu anasema, watalipwa vile ana propose, watalipwa national watalipa 2500 na county ilipe 2500 ili monthly wapate 5000. So hiyo sheria ikipita na upande wa national ikipitishwa, sasa ikiunganishwa, itakuwa sheria na CHVs ndio watapata malipo. Sasa lakini kwa saa hii wanasapotiwa na namna nyingi. Wakati wanatrainiwa, lazima wakati wakitolewa kwa kijiji chao, unit yao, wapelekwe mahali ingine, watakuwa na kitu inaitwa DSA, daily subsistence allowance. Kwa rate yao watapata per day 2600 kama wakipelekwa, maybe mtu atolewe Saku apende atrainiwe Moyale ama Laisamis ama at national level mahali zingine, labda akipelekwa wanafaa kupata per day 2600 according the rate ile iko area hii. Alafu transport naye inategemea ile umbali mtu ametoka. So akitrainiwa 5 days, 10 days, atapatiwa hiyo kiwango ya siku 5 na meals watapatiwa, accommodation, lakini kama wanalipa per diem, wanajitafutia mahali ya kulala. Kama hawataki kutafuta mahali ya kulala, ile pesa yao inaenda kwa lodge mahali wanalala. So option ni hata hao si wanataka faida, so watajitafutia mahali ya kulala na hiyo pesa at the end of the training watapatiwa through M-Pesa na partner, ama kama hata partner nyingine, national government kama ikisupport yao, ama ni county government, so wanapatiwa through M-Pesa, alafu mtu apate kitu yake. So kwa hivyo, hivyo ndo tunafanya kazi na tuko kuendelea kazi hiyo, na CHVs wanafanya kazi mzuri. Since level 1 imekuwa strengthened, maternal mortality imekuwa chini, referral imekuwa strengthened, watu wamejua kutembelea zahanati yao, kujua afya yao. Mbeleni zahanati iko hapa, community wana bypass, hawajui dawa gani iko hapa, nani anafanya. Saa hii, hii community unit inaunganisha community na zahanati, ni kama bridge, mvukio ambaye kuvukia. So kwa hivyo, sasa community, wanaelimisha community kila siku ya kwamba, lakini ni vile tu community sometimes ajili ya cultural beliefs, vitu zingine mingi inatusumbua. Mtu anapatiwa referral note, haendi. Haya, msichana mdogo ako na mimba, badala aende, sasa wanaenda kwa mkunga. Wamama ndio sasa, hata wakati ana labour, hata mpaka bwana anafichwa, wakati yani wamezidiwa ya nana, sasa huyu ameanza kusikia uchungu karibu kama siku 3, ndio saa ndio wanatafuta, wakati imekuwa the last option, ndio wanatafuta referral. Most of the time ile death inakuwa ni death kama hiyo, ni ile watu wanafichwa, ati huyu ni mdogo, wakati yake bado, wacha apate labor for some days, nini. So wakati akiona sasa amekuwa critical, ndio wanatafuta. Lakini kama CHVs wakifuata maneno ya CHV na wapate timely response, kwa sababu kama alikuwa anakuja clinic kila siku, wanafaa kuvisit clinic mara nne.
Ya lifetime pregnancy. Lakini sasa vile sheria nasema wanafaa kuvisit sasa, kuna policy imekuja, wanafaa kuvisit clinic, kutembelea clinic mara nane kabla hawajajifungua. So lakini ile saa hii ile policy ya kwanza tulikuwa tunatumia ni mara nne, wakuje during the hiyo lifespan ya pregnancy, wanafaa kukuja mara nne clinic ndio wapate matibabu, counseling, mambo ya birth plan, mahali atajifungua, nani atamsaidia, yani atapata usaidizi namna gani, akiba kiasi gani atajiwekea ndio siku ya apate angalau transport siku ya kwenda kujifungua. So kwa hiyo sasa birth preparedness, birth plan yote wanafunzwa na CHVs na machals. So kazi ya CHVs ni mzuri sana, wakilipwa ni mzuri, watafanya kazi zaidi ya hiyo. Hata saa hii siku, hata kama hawalipi bado wanafanya kazi na wanafanya kazi vizuri. Kila zahanati iko CHVs 10 ambayo wanafanya kazi kwa kijiji, kwa manyumba at household level. So ndio maana sasa unasikia wengine wanasema hawalipwi. So na hawa ndio sasa ni serikali yao ndio wanaitisha msaada walipwe ndio wafanye kazi. That's all. But what the work they are doing is very marvelous na imetusaidia. Indicators yetu yote inaenda juu. Kuna mara mingi tulipata zawadi kutoka national government ya kwamba immunization yetu inakuwa 100% mara zingine. So vile level 1 imeletwa, mambo ya health delivery system imekuwa sawa na inaendelea mzuri.
Aha. Pengine tu so, tunapata jamii ya Marsabit ni jamii ya kuhamahama na vile vile unapata wengi wao pia kiwango cha elimu kipo chini.
Ndio.
Je, hawa CHV jukumu lao au mumehisi impact yao kwa jamii hii iko vipi haswa?
Hiyo naye unajua wakati CHVs wanachaguliwa, inachaguliwa kwa kila manyata, kila village. So hata hawa wanahamahama kuna CHV kati yao. Hata wakihama hawa ndio wanatusaidia kulocate hii manyata walihamia wapi, wako wapi. Hawa ndio lead yetu ambaye watatuonyesha. Na sasa hii kuhamahama naye kupata health delivery services wapate, kuna outreach. Kila sub county kuna map outreach ambaye after every month partner wanatusaidia na gari na madawa, vaccines, kila kitu inapelekwa huko. Screen inafanyika, dawa wanapatiwa, wamama wako wajawazito wanascreeniwa, wanaangaliwa, malnutrition cases wanaangaliwa. So hata hawa wanafuatiliwa, hata wakihama hawaachwi. Ile kitu inatusumbua kwanza ni hiyo kuhamahama, distance, urefu, umbali mahali watu wanaishi, alafu ile ingine cultural belief na illiteracy mingi katika community. Hii illiteracy watu wanaona kwa sasa wanaenda sio adha yao ya kwamba mtu mwanaume azalishe ama mtu mwanaume akuje angalie mama ako na mimba, angalie mimba yake nini. So most of the time wanakataa kitu kama hiyo, lakini eventually sio kama zamani, saa hii wamezoea. So hata ukienda outreach kuscreen mama ako na mjamzito inafanywa kwa gari, ama kuna sometimes tuli encourage watengeneze mashed mahali fulani ndio afanyiwe, ama kuna mahali kando wanatenga, huwa daktari anatenga na CHV, hata kama kwa nyumba ya mama fulani mwenye ako na mimba huwa ana screeniwa huko, anaangaliwa, halafu ile madawa anafaa kupatiwa na mawaidha anapatiwa. So hiyo naye ile challenges kubwa tuko naye ni hiyo mambo hiyo cultural beliefs, nomadism, hiyo kuhamahama na distance sometimes, kwa sababu partner sometimes wanasema maybe sometimes ile msaada walikuwa nayo inaisha, mara zingine outreach inakuwa reduced, mara zingine zinaongezwa. Hizo ndo sometimes shida iko, lakini still tunafuatilia na wanapata matibabu na ile msaada ambaye inafaa kupata, wanafaa kupata kutoka idara ya afya.
Swali la mwisho, the role ya CHVs kwa kupunguza mother to child infection, HIV infection kwa Marsabit iko vipi?
Wakati tuna train hawa, kuna kitu inaitwa basic module ambayo wanatrainiwa siku 10. Si basic module iko na hizo vitu zote, namna wataripot mambo ya malnutrition, HIV mother to mother transmission, mambo ya preventive measures zote ziko ndani, huwa wanafunzwa. So wana encourage sasa the mothers wa practice the safest way of pregnancy and delivery. So huwa wanafunzwa akipata tu mimba, hata wakati wanaolewa wameambiwa already, wakati wanaolewa wanafanya harusi wanaolewa, huwa wanajiscreen, wanafaa kujiscreen. Bwana na bibi wote faa wajiscreen ndio wakutane wakiwa wote hawana shaka, wakiwa safi. Baada hiyo wakipata mimba, huyu mama anakuwa referred to facility, anaenda zahanati. Kwa hii zahanati anafanyiwa full assessment, damu, HIV, any venereal diseases, kila kitu huwa anakuwa na screen, alafu anapatiwa clean health of bill. So in that process of your pregnancy, every visit akikuja anakuwa anafanyiwa anaassessiwa. So CHVs already wamefunzwa, na kuna technical module inaitwa HIV and malaria control. Hiyo wanafaa kufunzwa siku 5. Most of them tumefunza hawa namna yani vile ugonjwa HIV inasambazwa, namna ya kuzuia nini, ile kitu wanafaa kuavoid, hizo zote huwa wanafunzwa na wanaelimisha wamama. Kuna kitu inaitwa mother to mother support group ambaye iko kwa community units. Hiyo hawa watu ni kama lead mothers, hawa mama wanafunzwa kivyao. Sasa ile kwa kikao yao wakiwa wamama wanafunzana, mama ako na mimba anafunzwa, yule ananyonyesha anafunzwa, vile hata yeye hana mimba, so wanafunzana kivyao bila hata kuogopa wengine. So like hata si huyu CHV anatoka kwa hiyo community. So kwa ile sheda mama kikao yao wanakaa hiyo mother to mother support group, huwa wanafunzana lishe bora juu ya mtoto mdogo ya miezi 6, ule mtoto 2 to 59 month, lile lishe bora anafaa kupatiwa. Mama ako na mimba anafaa kupata lishe bora, chakula kiasi gani kwa siku, na mtoto ya 2 to 59 month chakula aina gani ndio anafaa kukulishwa kwa mtoto according to kuna kitu inaitwa BFCI model. In BFCI wanafunzwa ile locally available foods in the community, nutrient yake na namna wanafaa kukula. So kwa mtoto anafaa kupata chakula karibu saba aina tofauti, at least kwa hii saba apate nne. Mama mjamzito na yule ananyonyesha, at least food inaitwa food groups 10. Kwa hii food groups 10 at least apate tano, ndio ili aweze kujimudu, kuwa na damu na kuwa na afya bora, alafu wakati anajifungua asipate tatizo. So kuna chakula zingine inapatikana kwa manyata kwa nyumbani na watu hawa value, hawaoni umuhimu. Hata hawa yote kuna kitu inaitwa cooking demonstration wanafanyiwa na wanafunzwa nutrient content ya hii chakula. Kuna chakula ngine wanapatia punda, wanapatia tu mbuzi. So mara kwa mara idara ya afya pamoja na CHVs na CHAs na nutritionist na watu wa agriculture na home economist wote tuko pamoja kufunza community the best way of getting nutritious food that's available within their reach. Yeah. Na hala kufanya maybe hata wanafunzwa kitu inaitwa kitchen gardening. Mahali iko maji, so kutengeneza boma kidogo hapa na wapande kitu kama watermelon, inaitwa, was it guava? No, not guava. Hii, na hii kama sukuma, kama spinach ambayo inataka tu maji kidogo, hata unaweza panda gunia uweke kwa mchanga wapande ndio wapate hiyo lishe bora, nutritious food. Yangu kwa CHVs ni hawa ni watu muhimu katika Jamii wetu, wasaidie jamii wetu. Inasemekana service to humanity is service to God.
God.
So wajimudu, tukiwa hata sisi tunang'ang'ana kutafutia hawa mapato kwa kutunga hiyo sheria, wajiane na wafanye kazi yao vile walikuwa wanafanya na wasaidie community, kwa sababu watu mingi wanalipwa na Mwenyezi Mungu, na pesa naye Mungu akisema watapata. Na tena kwa community naye najulisha hata community, naambia community, naomba wafanye kazi pamoja na CHVs na wachukue mawaidha yao na waone hawa watu ni watu muhimu katika kijiji, ndo wapate ushauri wao, wachukue ushauri na waendeleze na afya yao na maisha yao.
Asante.